Timu ambazo zimefuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa mwaka 2020-2021 ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, RS Berkane kutoka nchini Morocco, Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, Lutwipisa Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Pyramid kutoka Misri, Al Ahli Tripoli ya Libya, Al Ittihad ya Libya, Al Masry ya Libya. Hizi ndizo timu ambazo zimefuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021-2022. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kweli kwa watu wakiuliza kuhusiana na uainisho wa Tanzania kuingiza timu nne katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya timu mbili na timu mbili kwa maana ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Naomba nikupitishe katika baadhi ya fakti ambazo zitakusaidia pia kwa wewe ambaye haufahamu. Katika kujihakikishia nafasi kwa Tanzania, ilikuwa ni lazima Simba Sports Club iingie hatua ya robo fainali, kwa sababu Simba kuingia hatua ya robo fainali tafsiri yake ni kwamba tumevuna alama 30, na hii inatufanya sisi kuwa na uwezekano wa asilimia 95 kuingia katika hatua hiyo, na kwa maana ya kuingiza timu nne katika michuano ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya msimu ujao. Na timu ambazo tulikuwa tunapambana nazo ni Libya. Timu zake mbili kwa maana ya Al Ittihad na Al Ahli Tripoli zote zimeingia hatua ya robo fainali. Hawa nao wanakwenda kuwa na asilimia 95 ya kupata nafasi mojawapo. Nadhani hii ni bila kuangalia matokeo ya yoyote, maana watakuwa wanakwenda kuchukua nafasi ya nchi kama Zambia pamoja na Nigeria. Wangechukua nafasi yetu sisi kama Simba Sports Club asingefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo naomba ieleweke hapa, na kitendo cha Simba kuingia hatua ya robo fainali tafsiri yake ni kwamba sisi Tanzania tayari tumeshavuna asilimia 100 ya kuingiza timu nne katika mashindano kwa maana ya msimu ujao. Kwa hiyo kama ingekuwa Simba hajaingia hatua ya robo fainali na Simba ingemaliza nafasi ya tatu katika kundi lake, Tanzania ilitakiwa kupata nafasi, ni lazima Zanaco kwa maana ya Zambia ishike nafasi ya nne, ambao wao pia hawajafanikiwa kuingia nafasi ya robo fainali, maana yake wamemaliza wakiwa nafasi ya nne katika kundi lao, maana ilikuwa inagombania nafasi ya tatu ya kubaki, ya tatu pamoja na ya nne. Lakini kwa sasa hivi timu za Coton Sport ya Kameruni, ASEC Mimosas, hizi zote zimeondolewa. Tafsiri yake hawawezi kufika hatua ya nusu fainali, ambao ili sisi Tanzania tungeweza kuondoka katika zile timu nne, tafsiri yake hao wawakilishi walipaswa kuingia katika hatua ya nusu fainali na wangepata uwakilishi wa timu nne ambao tofauti na hapo, maana yake Tanzania tunabaki katika uwakilishi ambao unaeleweka. Sasa naomba ieleweke wazi kwamba kutokana na ushiriki wa Simba Sports Club na kuongeza point inaweza kufanya Tanzania ikawa moja ya nchi ambazo zitakazotoa timu nyingi zaidi katika mashindano msimu ujao, katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ni kulingana na taratibu zinazotolewa na CAF katika ushiriki wa timu nne kwa maana ya Champions League pamoja na Confederation Cup. Kwa wewe ambao unatufuatilia, hongera sana Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali na kuhakikishia asilimia 100 ya Tanzania kuingiza timu nne, kuwa na wawakilishi wanne mashindano ya CAF Interclub kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika timu mbili na ligi ya mabingwa timu mbili. Mwakilishi wa nchi atakutana na timu mojawapo kati ya hizi tatu: TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini na Al Ahli Tripoli ya Libya. Draw inatarajiwa kufanyika April 5 ya mwaka wa 2022 na Simba Sports Club anaanzia jiji la Dar es Salaam kwa Mkapa pale kama kawaida, kwa yeye ambaye unatufuatilia. Na nikwambie tu kwenye hatua ya makundi Simba Sports Club imepata jumla ya kadi za manjano 16. Vinara wa kadi za manjano kwa upande wa Simba ni Sadio Kanouté akipata kadi za manjano 3 na Joash Onyango Oche nusu chuma nusu mtu akipata kadi za manjano 3. Kikanuni hawa walikuwa wanataka kukosa mchezo unaofuata, ila unapovuka hatua ya makundi hizi kadi zote zinafutwa, so ngoma inakwenda kuanza upya.
Kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF zinaainisha hivyo, zinasema kwamba ukipata kadi tatu unakosa mchezo unaofuata, ila unapovuka hatua ya makundi hizi kadi zote zinafutwa, so wanaume wanaanza upya. Tusubiri kuona ni nani ambaye atapangiwa na Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali, lakini wapinzani watatu ambao watakutana na Simba ni TP Mazembe, Orlando Pirates pamoja na Al Ahli Tripoli ya Libya. RS Berkane amemaliza kama kinara kwa kundi la D la Simba, au hawawezi kukutana na Simba, na ndio maana timu tatu kutoka makundi matatu tofauti ndizo ambazo zinatajwa kwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Oya Swaiba, Hivi unadhani katika hiki ambacho kinaonekana Simba anaweza kawa ana uwezekano wa kukutana na nani sasa katika hatua ya nusu fainali? Au ndio wamemaliza vinara makundi yao na mnamtaka nani hapo? Maana yake Simba sasa anaweza kukutana na nani katika hatua ya nusu fainali? Maana hatua ya robo fainali imeshaonekana hapo kati ya hizo timu tatu. Unaiona Simba Sports Club nusu fainali akipangwa na nani? Tusubiri na kuona katika kanuni ambazo CAF watakuwa wameziamua katika siku ya tarehe 5 ya mwezi Aprili ya mwaka 2022.